Nini tatizo? Mbona simu inakuvuruga sana, mara unazima, mara unawasha, mara unapokea, mara upokei, afu unabadilika, kuna nini? Nini mbaya?
Shanga, ni ule mwenda wazimu anabaki anapiga simu kila dakika.
Mwendo wazimu gani kwanza huyu?
Si ule Aiman. Kila muda haiwezi kupita dakika Un.
Ai, mali ndio kanakosesha raha hivyo.
Un.
Anapiga hapa na hapa. Anatafuta nini?
Kilio analia tu eti nisimwache.
Kilio, amemkosa mtu.
Mapenzi yamemsarisha, anabaki analia eti nisimwache, nisitafutie wengine.
Hicho tu.
Ndio chenye anabaki ananipigia sasa.
Ndio anakusumbua.
Ona, ona, ona kama hapa. Ona kama hapa anapiga tena.
Amepiga tena.
Ona.
Nipe nikuonyeshe. Halo? We umbwa we. Umbwa kasoro mkia. Unataka nini kwa mtoto wangu? Eh? Mapenzi? Huyu sio saizi yako we mshenzi mkubwa. Mwana kufa mwana kumamayo. Eh? We ni Israeli au? We ni Israeli? Unatafuta roho yake? Nakwambia hivi, kuanzia leo bakiana na umaskini wako, bakiana na uchafu wako, bakiana na nywele zako kama mwenda wazimu. Sikutaki, sikutaki tena, iwe mwanzo na mwisho kupiga simu kwa mtoto wangu kumkeraisha, kumkosesha amani. Unanisikia hivyo? Eh? Umetia pua safi nyango la bata. Nani mwana kuhitaji wewe? Nani? Eh? Haujui hata sala ya kushevu nywele inakuwaga wapi? Nguo mpira umoja kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Afu wangu unamhitaji mtoto wangu? Si saizi yako hata kidogo. Nisikilize kabisa na usikie na kwambia na uyazingatie na uyasikie na uyafanyie kazi. Sikuhitaji kwa mtoto wangu. Na ukome ukome ukomazike kama sisi ulivyokoma kuziwa la mama yako. Sawa? Shenzi we. Mbwa. Pusi. Mwangaji wa saa 8 za usiku. Na usirudi kabisa, usirudi. Nishampa makazi yake. Hapa akirudia atakuwa hana roho. Kama anajielewa na anataka usalama wake asirudi. Kwanza atakumkomesha zaidi. Achoke roho mwenyewe, ataka afa ataka apone, shauri yake. Hakuna mwana muhitaji. Maskini kama ule tumbebe wapi? Tumbebe wapi? Wewe utaji kwa tajiri. Mimi nakuja kwako natembelea Benz. Unakuja kuniona na mkwe wangu na wakaribisha kwangu pazuri kuliko hapa palipo. Sawa? Wewe ni mzuri nakuamini.
Kwa hiyo ulikuwa uongee na Shumi?
Shangazi yake. Shangazi yake ananichamba mimi, ananipa matusi ambayo sijawahi kutukanwa toka nizaliwe.
Basi
Si mimi umbwa, mimi umbwa, Shailani, mimi umbwa.
najua hivyo. Nimeshajua. Japokuwa amekutukana, wewe piga moyo konde tu. Tambua mtoto wa kiume. Sawa?
Anasema eti nibaki na umaskini wangu, Shumi hanitaki, hanipendi.
Maswala ya kulia ndio sipendi mbele yangu. Nimesha kwamba wewe ni mtoto wa kiume inabidi unajikaza. Mimi mwenyewe nafikiri kwamba
Jailani, watu wa kitu kimoja tu uelewe ni mara ngapi anaumiza haya.
najua anaumiza. Lakini bado najifikiria Shumi anaweza kuwa amempa simu shangazi pekee. Ona sielewi.
Mimi naamini walikuwa pamoja tu, kwa sababu muda wote alikuwa hapokei, labda alikuwa anahofia.
Basi tuachane naye. Ndio imeshatokea. Maji yakishamwaika kuzoeka ndio hivyo tena. Kwa hiyo ninachokubidi tu ukaze moyo kama mtoto wa kiume. Sawa.
Jailani, Shumi, mimi nibaki na umaskini wangu.
Naelewa. Hilo nimeshalielewa, sawa. Sijakataa. Hata tukirusha kiutajiri wewe ni tajiri. Matusi kweli nimeshasikia. Umepewa matusi. Tena matusi ambayo na mimi pia yananiumiza moyo. Lakini inabidi relax tu, tulia. Sawa.
Naanza kuona sasa alichokuwa nakitafuta kwenda mjini. Ndio hichi. Ndio hichi alichokuwa nakitafuta. Mimi wanidharau, eh? Mimi waninyanyasa. Mimi mbwa kweli.
Nimeshapita.
Ushangaza najiona nani huyu? Eh?
Sawa, sijakataa. Ila tulia tu.
Ameshapita, ameshakutukana. Kwa hiyo unataka kufanya kitu gani? Unataka upate umpige? Ameshafanya, ameshapita.
Okay, basi. Basi.
So, cha msingi wewe tuingia ndani pumzike.
Nimefikiria kuhusu lile jambo lenye ulikuwa umeniomba.
Okay.
Kwa hiyo niko tayari, lakini nina tatizo linalonisumbua.
Tatizo gani?
Kuna kijana mmoja aliwahi kunipenda na hivi ananipenda. Yaani ni chizi, kiufupi ni chizi wa mapenzi.
Oh, amekupenda. Okay.
Mzigo wenyewe babangu alikuwa na deni la milioni 2.5. Huyo kijana akajitolea akamlipia deni lake kwa sababu alikuwa na mapenzi kwangu na ni chizi wa mapenzi. Ushasikia chizi lazima afanye lolote kwa ajili ya mtu ampendaye. Ndio mzigo wenye unanielemea.
Sasa hizo hela huyo kijana ambazo alilipa kwenu, alikuwa ni pesa za kumkopa ama yeye alizitolea mwenyewe ili aweze kutatua hilo tatizo?
Alijitolea kwa sababu ya mapenzi yake.
Oh, alikuwa anakupenda.
Na unajua akishasikia niko na wengine atafanya awezavyo ili adai hela yake, aoneshe kama vile alitukopesha na wakati alifanya kwa hiari yake.
Okay, nakuelewa. So kwa hiyo tatizo ni hizo hela. Nadhani mtu akilipa hizo hela mambo yanafika na kaa sawa.
Tatizo hilo.
Sawa, unajua mi nakupenda. Kama nilivyokuambia mwanzo, mi nimetokea kukupenda kabisa. Kwa hiyo hizo hela naona ni hela ndogo. Hata kama zingekuwa milioni 10 mi naweza kutoa kwa sababu nakupenda. So kama kuna tatizo lingine wewe ndio unaweza kuniambia, afu naangalia jinsi ya kuweka mambo sawa. Eh?
Tatizo lilikuwa ni hilo hilo.
Kwa sababu mi nataka uishi vizuri ya tena uwe katika nyumba nzuri, ufurahi. So kama shida ni hilo, naona hakuna haja yani ya kufikiria sana. Hizo ni hela ndogo sana.
Mambo ni kama hayo.
Maana unaweza kuwa umeniona hapa bado hujanijua mi ni nani. Tatizo ya hela sio swala. Ili mradi tu mi nakuhitaji katika maisha yangu ya kwa sababu wewe ndo mwanamke ambayo niliona umenifurahisha sana toka nikuone kabisa, yani nahisi kama niko vizuri, hata kama bado ulikuwa hujanipa jibu langu, nilikuwa kabisa nimesha kuwa na moyo yani wa kusema kwamba yule mwanamke nikiishi naye maisha yataenda vizuri.
Nishakuelewa. Nishakuelewa na mimi niko tayari.
Uko tayari? Yeah, thank you.
Mi naweza kuondoka kidogo.
Unataka kuondoka? Mbona mapema?
Najua hivi saa hizi nyumbani wananihitaji. Naweza kuondoka.
Basi malizia Fanta, afu ukimaliza basi utaondoka. Kesho ukipatwa na shida basi nipigie simu. Kama ni shida ambayo mi nitaweza kutatua, yani nitapambana kabisa kwa ajili yako.
Asante. Nashukuru.
Okay, you are welcome.
Asante.
So kwa hiyo acha basi nikusindikize kwa sababu huwezi toka mwenyewe. Naona upazoee. Eh?
Aya, twende.
Yeah.
Subu.
Jua ila hapa sasa na jest. Natoka wapi? Mjini. Na nimepata ya.
Toka mjini? Mbona unaenda bila kuniambia?
Usijua kwamba nilikuwa natafuta ile taarifa kwamba Shumi anaishi wapi? Amekwenda kufanyia kazi zake wapi?
Ehe.
Tayari.
Umejua?
Na nakwambia mimi noma.
Umejua? Umejua alipo?
Taratibu basi, sio nakuelezea.
Umejua alipo?
Taratibu. Sitoeleza.
Ah, nipe.
Mzee wangu nilivyotoa hapa mguu wangu hadi kule. Kiukweli nimefanikiwa kufika, nikaona Shumi mahali anapofanyia utayari wake.
Ukamuona.
Nikamwona macho yangu mawili.
Ha!
Na anapokaa nimekwambia mimi ni mtu wa mjini. Mimi mjini naifahamu kuzidi hata wewe.
Baba mimi nakubali.
Mimi noma na utazidi kunikubali.
Baba nakubali. Sasa nipatie mpango, tunaenda vipi?
Hapa takufanya ni hivi. Kesho mguu wako mguu wangu ni Wataka sasa hizi.
Sasa mbona kesho mbali? Tulipuke bwana.
Mimi nasikia njaa bana. Acha tufanye kesho. Unajua mjini kule si rahisi kwenda hivyo hivyo ndugu yangu, utakuja kuanguka na njaa.
Ah, yaani unikata tangu.
So kata nguvu. Laiti kama msosi ndio ilikuwa hapo nyie ona miogo. Mimi sili miogo bana.
Leo hapa hakuna msozo, tunajua tena mambo ya hapa tena.
Najua hivyo. Sasa tufanye kesho basi.
Sasa sikiliza nikwambie. Alfajiri. Narudilia tena alfajiri. Niko kwenu.
Ni kazi tumeenda tafuta sasa. Alfajiri unanikujia alfajiri kufanya nini?
Ili tuondoke mapema.
Alfajiri mimi naondoka alfajiri kufanya nini huko mjini? Watatubaka huko na vidome vinabakwa hivyo.
Kubakwa tena.
Samahani basi kama nimeongea makosa, ila ndio hivyo tena nilipokuambia tu kesho asubuhi mapema kama saa 12 hivyo na moja na yote hivyo.
Basi asubuhi mapema.
Kwa sasa taarifa nakuletea ndio hiyo hapa.
Hakuna kitu ambacho nitahitajia kutembea nacho.
Unaona ushamba sasa, umeshaanza ushamba hivi.
Sasa najiulizia jamani.
Kule mjini ndugu yangu, kule mjini ukija toka kiatu kazuri. Umeshaona kama haka hata safi haka. Unakapakusa tu vizuri.
Aka sawa.
Safi, hata Shumi akishaona hako anasema kwamba na umeshakuwa mtu wa mjini. Ukishavaa hivyo. Na mimi navaa, nitavaa hii nadhani. Nitapiga hii, nageuza chapo navaa. Alafu nakuja hapa navaa masoksi. Mwanangu kule inabidi tumejikaza.
Baba mimi nakukubali. Asubuhi tunaondoka.
Acha mimi nende na kwangu kwanza.
Asubuhi tunaondoka baba.
Baba, mimi mtu wa mjini.
Nakubali wewe. Ha! Shumi I'm coming. Kiingereza hivi nitakuwa nazungumza I'm coming. Manake nakuja.
Kama nilivyokuambia, huyu ndo dada yake na Aiman, na hapa ndo kwao. Aiman mchumba wa Shumi, hapa ndo kwao.
Ya mi ndo dadake kabisa. Kwanza hata usinikumbushe historia ya ule Shumi alivyomsaliti hapa kakaangu. Anaenda huko mjini, tunasikia anatembea na watu wengine, na gisi kakangu alipoteza mali nyingi hapa kwa sababu yake. Yaani hata ukiniambia nasikia naumia sana. Yaani alimwamini kakangu hali halali kwa sababu yake. Yaani anagombana na wazazi wangu kwa sababu yake, lakini leo nasikia amemsaliti kwa mjini. Yaani hata
Kwa hiyo unasema kweli kabisa kama huyo nani Shumi alikuwa anapendana na kaka yako?
yaani kabisa mchumba wake kabisa, wamekaa muda mrefu.
Alikuwa ni mchumba wake.
Yaani tulikuwa tunategemea kabisa ndo atamuoa.
Ndio alimgharamia hadi deni la babake lote.
Hadi yani kabisa alimgharamia mpaka baba alitugawia mashamba. Yani alikuwa akitaka kwamba kesho tusihangaiki, lakini kakangu kachukua shamba kauza milioni 2.5. Kachukua kampatia mwanamke ili kwa ajili ya babake alikuwa na madeni. Yaani hakukumbuka hata ule wema wote kakangu alimfanyia. Anaamua kumliza, kumuumiza kiasi kama hiki. Yaani huyu mwanamke ni ibilisi, laanatullahi, sitaki hata kumsikia.
Sio habari naongea ni ukweli au ni unajaribu kubuni?
Yaani ukweli hata kakangu akija hapa utamwona akilia tu akisikia jina la huyo Shumi mwenyewe. Yaani kabisa.
Kwa hiyo kwa kweli mimi ninashukuru sana. Naona mimi nilikuwa naulizia tu kuhusu Shumi, habari zake na kadhalika, kwa sababu Shumi atatumika na dada yangu mimi. Sawa?
Kazi
Dada yangu Azma ndio anatumika naye kwenye ambayo tumefungulia na hiyo sehemu ya kushona huko mjini.
huko mjini huko.
Kwa hiyo unajua lazima mtu tuulizie mtu chimbuko lake na kadhalika, ili tujue kinachoendelea na nini. Kwa hiyo nashukuru sana kunipatia taarifa zote hizi. Na nimekuja sasa kuona Balkis ndio kanileta hapa, kwa sababu Balkis kasoma pia na Shumi, kasoma na dadangu pia Azma, ndio kanileta hapa na kadhalika. Na nasikitika sana kuona labda sijamkuta mwenyewe Aiman mwenyewe kaka yako, ili naye niweze kuongea naye kuhusu hilo jambo.
Ametoka kidogo ameenda huko
Nani kwenye shamba na mzee sijui alimwambia waende huko shambani, lakini nahisi mamida tu atakuwa amefika.
Basi nashukuru sana kwa sababu mimi nina haraka hivyo, mengi zaidi tutaendelea tunawasiliana. Nashukuru sasa hivi nataka niwahi kidogo, na sasa nataka nipite kidogo afu nitafika narudia mjini.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa, tunashukuru sana.
Nashukuru. Haya, asante sana. Bakini salama basi.
Aya.
Okay.
Okay, na mama ende salama.
Shumi, shumi, shumi.
We koma na shumi, koma, koma na
Koma kabisa.
Mamangu nani huyu?
My dear, hizi takataka unajijua hizi.
si mfano.
Eh?
We, huyu ni chizi.
We.
Unatokea wapi?
Na makofia nini?
Baby, pesa yangu ni
Umekuja kufanya nini?
Eh?